Timu ya Majimaji ya mjini Songea imefanikiwa kuchomoza na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Majimaji mjini humo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Hamza Mashole.
Mchezo kati ya Majimaji na Mtibwa Sugar ulikuwa ni vuta ni kuvute, huku kila mmoja akiwa na hamu ya kuchungulia nyavu za mwenzake. Kosa moja goli moja. Dakika 71 kipindi cha pili, Mpoki Mwakinyuke anaipatia Majimaji bao la ushindi ambalo limedumu hadi dakika 90. Mwamuzi Florentina Zablon kutoka Dodoma anapuliza kipenga cha kumaliza mpira. Baada ya mpira kuisha, nikazungumza na makocha wa timu zote mbili. Nikaanza na kocha Majimaji Kaliongala, kisha kocha Mtibwa Sugar Mecky Mexime.
Nije nadhani kila siku tuna improve, unajua tunazidi kukaa pamoja, tunazidi kuimprove. Kwa hiyo morali ni kitu kimoja tunajifanyia kazi kwa sababu ni muhimu kwenye mpira, ni lazima wachezaji wapate confidence. Kwa hiyo hivyo vitu vyote pamoja, mechi iliyopita tulipoteza, lakini kulikuwa na positive nyingi sana kutoka mechi ya Mtwara.
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tumeshindwa, kwa hiyo tunarudi nyumbani na kujipanga.
Nikiripoti kutoka Ruvuma, ni mimi mwanamichezo wako Hamza Mashole wa TBC.
Na matokeo mengine ya michezo ya ligi hiyo iliyochezwa leo ni pamoja na Mwadui FC imeifunga Coastal Union ya kule Tanga bao 2-1, huku African Sports wana kimanumanu hao wakikubali kufungwa bao 2-1 na Ndanda FC, mchezo uliochezwa kwenye uwanja na Ngwanda Sijaona kule mkoani Mtwara.